Niliamka usiku wa manane ili kufunga dirisha kipindi ambacho mvua kali ilikuwa inanyesha, na nilikuwa nimeliacha dirisha langu wazi ili tu upepo ingie ndani. Mara ghafla nikawa nimesikia sauti ambazo zilikuwa ni za kunong'ona, "Hebu tumuue na tumtupe haraka haraka kabla mtu mwingine hajatuona. Ndugu yangu, fanya haraka bwana." Nilizisikia sauti hizo karibu kabisa na dirisha langu, mahali ambapo pako karibu kabisa na eneo la manispaa la kutupia uchafu. Tusimchome visu. Kumbuka bosi alishatuambia kwamba huyu mtu tumue kifo tu cha mateso. Kwa hiyo tushampatia sumu, inatosha ndugu yangu, hebu tumtupe tu katika eneo la takataka. Mtu mmoja alimjibu mwenzake. Ilinibidi mimi nichungulie kwa makini sana kujua nini ambacho kinaendelea. Niliona watu wawili wakifungua bonnet ya gari na kutoa kiroba ambacho kilionyesha wazi kulikuwa kuna mtu, na tena aliyepigwa vibaya na huku akichuruzika damu. Walikibeba kile kiroba na kisha kukitupa eneo la takataka na kisha wao kuondoka. Mimi nilitoka mbio mbio ili kwenda kumsaidia mtu huyo, na nilipofika nilikuta kiroba kikiwa kimefungwa na kimetapakaa damu, na huku sauti za kuugumia ama za kugugumia zikiwa zinatoka. Sikujali uchafu mazingira hayo. Nilifungua kiroba na nilishangaa nilichokiona. Nilimwona mwanaume mzuri tu, sikupata kumuona akiwa na mavazi ya gharama na akiwa katika hali ya kifo pamoja na uhai. Nilijitahidi kumtoa lakini alikuwa ni mzito, alinishinda mimi binafsi. Kwa sababu mimi ni binti, nilishindwa. Nikawa nimekimbia kuelekea ndani kumuita mdogo wangu mimi wa kiume aweze kunisaidia. Niliporejea, mdogo wangu alijaribu kumvuta kwa nguvu sana na kumtoa kwenye kiroba, maanake alikuwa ni mzito kweli kweli. Alifanikiwa, na kisha tukawa tumemkimbiza kwenye hospitali iliyokuwa karibu na nyumbani. Sasa tulipofika hospitali tuliwakuta nesi pamoja na daktari wa zamu kwa ajili ya matibabu. Lakini tulishangaa waliponiuliza habari za PF3. Tulipofika kwanza wakawa wameniuliza, nini kimetokea kwa huyu mtu? Nikasema ni mtu tu ambaye anaonekana amepigwa na kutupwa jalalani usiku huu. Kwa hiyo sisi tumefanya tu kumuokota kama usamaria wema. Nilimjibu daktari hivyo. Akaniambia basi hiyo ni kesi ya polisi. Kwa hiyo cha msingi mpelekeni polisi kwanza, mkakate kwanza nini PF3 na kisha mumlete. Majibu ya daktari yalikuwa ni mepesi mno na huku ajali kabisa hali ya mgonjwa. Alikuwa anaondoka eneo la tukio. Yaani hawazi, amejibu kiwepesi wepesi tu. Nikawa nimejibu kwa hasira nikasema, jamani huyu mtu anakufa na kuomba asaidiwe. Yaani kwa hasira na uchungu mzima. Akasema, dada, fuata utaratibu. Kidogo nikawa nimemsikia nesi anasema kwamba labda ujiongeze. Alikuwa amezungumza hayo bila hata kujali kwamba sisi huyo mgonjwa tumemsaidia tu, ni kama Mtanzania mwenzetu na sisi ni Wasamaria wema. Na huyu nesi alichokijali ni rushwa tu, kwa sababu nilikumbuka kubeba simu yangu, haikuwa shida. Nikamwambia pesa yangu ipo kwenye simu, akaniambia tuma. Sikuwa na namna, nilimtumia hiyo pesa aliyokuwa anaitaka, na kisha baada ya hapo ndipo nikaona wanaanza kumhangaikia. Walianza kumtibia mgonjwa wangu. Hali yake sio mbaya sana, Wewe umesema walisema amekunywa sumu wale watu? Ya, ndio. Inaonekana hawakumpa sumu, bali walimpiga tu. Na hapo nikawa nimekumbuka kwamba mmoja alitaka kumchoma kisu, lakini mmoja akasema kwamba tayari tumekwisha kumpatia sumu, atakufa kifo cha maumivu. Sasa kwa akili ya haraka haraka ni kana kwamba mmoja katika wale watu wawili hakutaka huyu mtu afe. Basi bwana, hebu turejee kwa Mr. Donald. Huyu Mr. Donald ndiye aliyekuwa ametoa oda ya huyo kijana afe, auliwe na wale vijana wawili. Vipi, mmemaliza kazi? Ya, ndio bosi. Tumempiga vibaya mno, lakini jambo la msingi tumempatia sumu kali. Basi safi sana vijana, nitawaongezea 500,000 kama bonus. Mr. Donald alisema hayo na kisha akatoa kibunda na kuwakabidhi vijana hao. Sasa tukirejea upande wetu, tulikaa mpaka majira saa 12 za asubuhi pale hospitali. Mimi na mdogo wangu alikuwa anaitwa Leon. Ndipo tulipopata simu kutoka kwa mama. Ikabidi tuelezee yote yaliyotokea. Na kisha matibabu yakaendelea kwa yule mtu kama kawaida. Baada ya siku mbili yule mtu aliamka, lakini hakuwa sawa. Huyu mgonjwa ametengemaa kiafya, lakini akili yake bado haiko sawa. Daktari alituambia, na kisha akameza fundo la mate na kisha kuendelea kuelezea. Inabidi apelekwe Mirembe. Hatukuwa na jinsi, inabidi apelekwe Mirembe. Hatukuwa na jinsi, ikabidi tumpeleke Mirembe, japokuwa wazazi walianza kunihoji kwa nini niendelee kumfuatilia mtu yule ambaye tayari nimekwisha kumsaidia akaepukana na umauti. Sasa nimpeleke hadi Mirembe, najisumbua kwa lipi wakati msaada wangu ulikwisha kuisha pale? We Dona, wewe Dona mwanangu, unatakiwa utazame ndoa yako ambayo ni wiki ijayo tu. Huyu mtu umekwisha kumsaidia, inatosha mwanangu. Mamangu alizungumza kwa hasira kidogo, manake anioni tena nikiwazia swala langu la ndoa. Cha zaidi nipo nawaza kumjali huyu mtu nilikuwa nimemwokota. Mamangu alizungumza maneno hayo kwa hasira kweli, lakini kwangu naweza nikasema kwamba sikumjali. Nilikwisha kuzama katika dimbwi la mapenzi juu ya yule mtu. Upendo ndio ulinisukuma kumsaidia. Moyo wangu usingeweza kumwacha aendelee kabisa kuteseka wakati mimi nipo, na niliamini kabisa kwamba upo uwezekano mkubwa sana wa huyu mtu kupona, akapona uchizi wake kabisa, kwa sababu unaonekana ni uchizi ambao unatokana na kipigo. Nilimchukua huyo mtu, nilimpakia kwenye gari. Nilianza safari ya kuelekea Mirembe, kwa sababu sisi ni wakazi wa Dodoma, Dodoma mjini. Kwa umbali kutoka pale nilipo, kwa Uber tu ilichukua kama shilingi 10,000 naweza nikasema. Lakini pia nilikodi na vijana wawili wanisaidia kumshika, manake familia yangu yote ilinitenga, na hata mdogo wangu hakuniunga tena mkono, hakuniunga katika hilo. Nilimpeleka huyo mtu Mirembe na nikalipia matibabu yake vizuri, na huku nikiamini kabisa kwamba hali ya huyo mtu itatengemaa muda si mrefu. Msikilizaji, hapa ni siku 5 kabla ya ndoa. Siku 5 kabla ya ndoa. Maandalizi yalikuwa yanaendelea vizuri, lakini mimi nilikuwa sipo kabisa Dodoma mjini. Nilikuwa nimepanga chumba karibu na hospitali ya Mirembe. Nilikuwa nahakikisha kila siku namuona mtu yule, na hata chakula kizuri nampelekea. Mama alinipigia simu mara kadhaa Akifoka, akikasirika. Nilifika hatua nikawa sipokee simu za mama. Manake nilihisi kwamba ananichanganya licha kwamba mimi nimechagua kumuuguza mgonjwa. Akawa anatumia simu ya babangu pamoja na simu ya Leo ni mdogo wangu. Mimi nikawa nazo sizipokee zile simu. Nikawa nimezisusa. Ikafika hatua sipokee simu ya mtu yoyote kwenye familia, mpaka ya mchumba wangu aitwaye Frank. Nilikuwa sipokee simu. Frank akaamua aje karibia na Mirembe kuja kunitafuta. Manake alikwisha kujua kwamba mimi nilikuwa naishi Dodoma mjini karibia na Mirembe. Lakini pia ndoa yangu ilikuwa imebaki siku chache tu tuweze kufunga ndoa mimi na Frank. Na ilikuwa rahisi kwake kunipata kwa sababu nilikuwa naenda pale kila siku Mirembe, na inavyoonekana alinivizia nikitoka hospitali. Kwa hiyo nyuma nyuma mpaka nyumbani kwangu. Na ndipo tuko tumeingia naye, manake wakati najaribu kufunga mlango alikuwa ameingia. Akaniambia, Dona, mbona kama umebadilika sana? Toka ulivyokutana na huyo chizi umebadilika mno. Na hilo ndo swali la kwanza kuniuliza mara tu baada ya kuingia na mimi mlangoni. Nikamwambia, bwana, nimebadilika nini? Nilijikuta nazungumza kwa hasira, lakini huruma ikawa imenijia kwamba Frenki sio mtu mbaya, ni mtu mzuri sana. Nikamwambia, samahani Frenki, mimi naona tuahirishe tu ndoa. Akasema, kwa nini? Kwa nini? Yaani alikuwa ameniuliza kwa taharuki, manake ndoa ilikuwa imebaki siku 5 tu. Nikamwambia kiukweli, toka nimekutana na huyu mkaka nimejikuta nampenda tu ghafla. Na nimejikuta nina hisia naye nyingi mno. Hivyo basi wewe hapo Frank haupo tena moyoni mwangu, naweza nikasema ukweli. Akaniambia, Dona, hivi ndivyo unavyonilipa kwa wema wote ambao nilikuwa nimekufanyia wewe pamoja na wazazi wako, kuwatoa kijijini na kuwapangisha mjini, na hata kuwanunulia thamani zote za ndani? Leo hii umepata ujasiri wa kufungua kinywa chako Dona na kuniambia kwamba hauna hisia na mimi, bali una hisia na yule kichaa. Kweli? Kweli Dona? Umesahau yote Dona. Nikamwambia Frank, samahani kwa kusaliti, lakini nimejaribu kujizuia hisia zangu zote, lakini nimeshindwa kila nilipomuona au kila ninapomuona huyo mtu. Siwezi kwa kweli, siwezi, utanisamee bure. Tuahirishe tu hiyo ndoa. Dona, unajua una matatizo, yani una matatizo yani. Kwanza una matatizo gani wewe? Unasema bila haya eti kwamba unampenda huyu mtu, hali ya kwamba ndoa yetu imebaki siku 5 tu. Hivi una nini? Yaani kwanza kuna kitu gani hapa? Tuko peke yetu. Usijiamini kiasi hicho. Mimi naweza nikakukaba nikakuua hata muda huu ujue, kwa sababu ni kama unanitia hasira. Yaani ndoa imebaki siku 5 tufunge ndoa. Watu wanajua kwamba kuna harusi. Leo hii unakuja kuniambia kwamba hauna hisia na mimi, haunipendi, hauko tayari kwa ajili ya ndoa kesho kutwa. Mimi nafanya nini? Ni kwa nini unataka kunitengenezea, yani unanitengenezea fedheha, unanitengenezea lawama, unanitengenezea nini? Aibu, unanivua nguo Dona. Frenki alinikaba kwa hasira baada tu ya kutoa kauli hiyo. Nikamwambia Frenki, nakuomba niachie shingo yangu ujue mimi wewe Frenki wewe. Nilikuwa nazungumza kwa tabu sana, na huku nikijaribu kutoa mikono yake ambayo alikaza barabara kunikaba. Niligugumia sana baada ya kuhisi maumivu makali. Frenki akanisukuma kwa hasira na huku akinitizama machozi yakimtoka. Nikamwambia Frenki, hata kama umeniumiza kiasi hichi shingoni, lakini tafadhali Tuahirishe ndoa ili nijitafakari kwanza, nihisi pengine nitakuwa nimechanganyikiwa. Bado hakunijibu kitu. Machozi ya hasira alikuwa anamtoka sana Frank. Nikamwambia Frank, sema nikufanyie kitu gani ili uwe una furaha, lakini ndoa tuiahirishe kwanza ili mimi nijitafakari. Nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yako. Kwa hiyo kama kweli uko tayari kufanya lolote kwa ajili yangu, basi muue huyo chizi. Hey, nifanyaje? Manake ndo kikwazo kikubwa sana cha penzi letu. Siwezi kufanya hivyo Frank. Siwezi kumuua mtu asiyekuwa na hatia. Frank, umeshikwa na wazimu? Hivi Dona, mbona kama unaonyesha yaani kabisa kabisa, yani haukuwa unanipenda toka mwanzo au toka siku ya kwanza? Mbona kama unanifanya mimi nijutie kukutana na wewe? Sio kweli Frank. Nilikupenda toka siku ya kwanza. Na ndio maana nilitaka nifunge ndoa na wewe ili tuishi siku zilizobaki za maisha yetu, mimi na wewe. Lakini ghafla tu mambo yamebadilika baada ya kukutana na huyu kichaa. Kwa hiyo Frank, naomba tusiharibu maisha yetu kwa hasira za muda mfupi. Tafadhali kabisa. Dona, bado unaendelea kujifanya wewe mwema sana katika maneno yako yanayozungukwa na msamaha. Sasa kama hautamuua huyo chizi, mimi nitakuwa wewe na nitajiua na mimi pia. Siko tayari kuona mtu yeyote akiwa hai, ama siko tayari kuona mtu yeyote akiwa na wewe hali ya kwamba mimi niko hai na mimi ndio nilikuwa nimewahi na nimetangaza kukuoa na zimebaki siku 5. Aibu gani hii? Alinijibu Frank na kisha akaondoka kwa hasira. Frank, unaondoka kwa namna hiyo? Nakuomba rudi. Nilitaka kumzuia asiondoke kwa hasira. Akaniambia, Dona, usiniguse na kuchukia mshenzi mkubwa wewe. Akawa amenisukuma. Baada ya Frank kuondoka kwa hali ile, binafsi niliogopa sana. Ilinibidi niende kwa rafiki yangu aitwaye Diana. Nilipofika kwa Diana nikamwambia Diana, wewe ndiye rafiki yangu wa karibu na ninayekutegemea kwa kila kitu. Kwa hiyo nakuomba msaada kwa sababu maisha yangu nayaona yakiwa hatarini. Akaniambia kivipi? Ilibidi nimuelezee mkasa mzima namna nilipokutana na chizi huyo. Akasema kwa hiyo unataka mimi nifanyaje? Na upi mpango wako? Nikamwambia Frank kaniambia nimuue chizi, na kama nisipomuua ataniua mimi na atajiua na yeye. Yaani kwamba ni bora kukosa vyote. Akaniambia Dona, unanichekesha sana ujue. Yaani umwache Frank kisa chizi. Na kama utampoteza Frank, naamini kabisa utajutia sana kwenye maisha yako huko mbeleni, kwa sababu tunajua kwamba huyu ndiye aliyekutoa katika maisha ya chini. He. Na sio lazima umuue huyo chizi, lakini jaribu tu kujizuia hisia zako na uendelee na ndoa yako. Mtafute Frank, mzungumze, muombane msamaha, na kama akisisitiza umuue chizi, ni rahisi tu. Ni kitendo cha kumpatia chakula chenye sumu basi. Kuisha habari yake. Nikamwambia umemaliza katika ushauri wako? Akaniambia nimemaliza. Baada ya ushauri huo feki, nilirudi nyumbani kujipumzisha. Nikaanza kuilazimisha akili yangu ianze kukumbuka nyakati nzuri nikiwa na Frank. Labda hilo linaweza kurudisha upendo wangu kwake. Na hapo ndipo nikaona umuhimu wa Frank. Nikaamua niende kwa Frank kumwambia kwamba ndoa isiahirishwe. Lakini Frank alisisitiza kwamba chizi ni lazima afe kwanza. Na mimi kwa sababu nilikwisha kuweka akili yangu sawa, nilikuwa nimekubaliana na hilo swala kwamba chizi atakufa. Asubuhi kulipopambazuka, nilielekea hospitali Mirembe kwa malengo mawili tu: kumtoa yule chizi pale na kumpeleka mbali ili niweze kumpatia chakula chenye sumu. Nilikuwa na uhakika kwamba Ninaweza nikafanya hivyo kwa sababu matibabu yote nilikuwa nalipia mimi. Hivyo basi ni rahisi kumtoa mgonjwa wangu kama tu nitakuwa nimeshindwa matibabu. Nikamwambia Frankie, nitamuoa yule chizi. Akaniuliza ni kweli uko serious katika hilo? Nikamwambia ndio, niwezeshe tu katika hilo. Akaniambia sawa, nitakupa 200,000 umtoe hospitali na kisha umpikie chakula kizuri anachokipenda, mpe afe, mpe. Frankie alivuta begi na kisha kutoa noti za shilingi 200,000 kibunda taslim, alinikabidhi. Hapo nimemaliza kazi, nasubiri majibu. Nikamwambia sawa, nitafanya usiku huu wa leo, sio asubuhi. Pindi atakapokuwa amekula ataenda kulala na hataamka tena. Akaniambia uko vizuri sana. Lakini Dona, kuna taarifa nataka nikwambie. Taarifa gani? Kesho mimi naelekea Arusha mara moja. Ah, basi niletee zawadi. Nitakuletea zawadi pindi pale utakapokamilisha swala la kumuua tu yule chizi. Zawadi utapata. Usijali mpenzi wangu, mimi niko tayari kusacrifice chochote kwa ajili ya mapenzi yetu. Hivyo basi najua nikimuoa yule chizi hata hisia juu yake tena zitakata. Frankie alijikuta na furaha sana isiyo kifani kwa siku hiyo baada ya kumwambia hayo maneno, na kisha akanichukua na gari lake na kunipeleka Mirembe, ambapo moja kwa moja tulilipia matibabu ya awali na kisha tukamtoa yule chizi na kumpeleka katika jalala lililopo karibu kabisa na Dodoma mjini. Tulimpeleka huko ili kazi iwe moja tu, ni mimi kumpikia chakula kizuri akipendacho na kumletea chakula ale afe. Usiku ulivyofika niliandaa chakula vizuri, nikakitilia sumu iliyokuwa kali na kisha kujipumzisha katika kochi ili muda usogee kidogo, alafu baadaye niende. Nikiwa nimejipumzisha ndipo Frankie aliponipigia video call. Hello, Bei, vipi plani yako imefikia wapi? Ndio swali la kwanza alikuwa ameniuliza Frank. Nikamwambia tayari nishaweka sumu katika chakula, nasubiri muda kidogo uende ndio nikampatie. Akasema sawa, vizuri, but kikubwa kwa makini. Nikamwambia sawa. Baada ya hapo akawa amekata simu na mimi nilikuwa nimeingia WhatsApp na Facebook na hata kumaliza TikTok. Nikajikuta napitiwa na usingizi kwa siku hiyo ghafla tu nikiwa nimeshika simu yangu. Sasa katika huo usingizi nilikuwa nimeota ndoto ambayo katika hiyo ndoto nilimuona ule kichaa akiwa amevaa mavazi mazuri ya kupendeza mithili ya mfalme wa nchi fulani. Akawa ameketi kwenye kiti cha kifalme ambacho kilikuwa kimenakshiwa na dhahabu. Mimi nilikuwa kwenye geti nikiwa namtazama, nikatamani niingie katika lile geti. Frank akawa amenizuia, akaniambia kwamba hili si eneo lako. Nikasema sawa. Sasa msikilizaji, tukitoka katika upande wangu ambao ni upande wa ndoto, turejee upande wa pili mwa simulizi kwa Mr. Donald, ambaye huyu ndiye mzee wa mission aliyeweza kusababisha yule chizi apate kuuliwa. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, mipango yao sijui iligonga mwamba na sijaelewa ama ilikuwa ni plani ya mtu mmoja wasiweze kumuua. Kwa hiyo zilipita siku kadhaa toka Mr. Donald alivyowatuma vijana wale wamuue ndugu yake Beno, kumbe ni ndugu. Na alitoka na kuingia kwenye chumba cha siri cha marehemu baba yake, na kisha akatoa sanduku ambalo ndani yake kulikuwa kuna fimbo. Na kisha akaanza kwa kusema, kwa nini baba umenifanyia haya? Kwa nini unahitaji hii fimbo airithi Beno wakati mimi ndo mkubwa? Mr. Donald alikumbuka tukio la kwanza kutambulishwa kwa fimbo ya baba yake. Mwanangu, mimi nina watoto 38, yani 38. Lakini pia nina nyumba 38. Nina mabasi 38. Unajua ni kwa nini?
Mimi sijui baba. Hata hivyo ilipaswa niwe na watoto 38 na nyumba 37 na mabasi 37. Nahisi kuna kitu hakiko sawa. Ila naamini kabisa kama nikifa leo, basi wewe ndio unayepaswa kurithi fimbo, kwa sababu wewe ndio mwanangu wa kwanza. Baba yake Mr. Donald alisema hayo maneno na kumshika mkono Donald na kumuongoza mpaka katika chumba cha siri, na kisha akavuta sanduku kubwa na kulifungua. Mwanangu, hii ndiyo fimbo unaopaswa kurithi. Hii fimbo ni ya utajiri, ni kizazi na kizazi. Mimi mwenyewe nimerithi kutoka kwa babu yako, babu yako karithi kwa babu yake. Ukifuatilia mbali zaidi ya ukoo wetu, hii fimbo ipo ina miaka zaidi ya 2000 pengine. Siku za hivi karibuni huenda itaangukia kwako, itakuwa mikononi kwako. Kwa hiyo hii siri mwanangu Donald, ama siri ya hii fimbo ni kwamba anayerithi hatakiwi kuchukua mali yoyote, kwani hii yenyewe ni utajiri tosha. Na ndio maana nimekuambia nilipaswa kuwa nina watoto 38 na nyumba 37, mabasi 37. Hivyo mtoto mmoja ndiye anayerithi fimbo, hapaswi kurithi mali yoyote. Lakini unaweza kushangaa idadi ni tofauti. Hivyo nahisi kuna jambo pengine unaweza kuona haliko sawa. Unanielewa kwamba na watoto 38, mabasi 37, lakini pia nyumba 37. Kwa hiyo kuna vitu kimoja kimoja ukitoa watoto. Huyu ni wa kurithi fimbo, ni utajiri kuliko hata mabasi, nyumba na vingine. Msikilizaji, Mr. Donald aliendelea kuwaza baada ya kumwaza baba yake kipindi hicho akiwa anamsimulia juu tu ya ile fimbo ya utajiri. Mimi nilirisi fimbo tu. Leo hii nina majumba, nina magari ambao nitawarithisha wanangu. Lakini waliorithi nyumba na basi moja mpaka leo hii wapo vile vile. Wengine ndicho walichorithisha watoto wao. Mwanangu Donald, unaporithi hii fimbo unatakiwa uzae kwa juhudi kubwa sana, maanake kila unapozaa ndipo mali zako zinaongezeka. Ila kwa uzao wa mtoto wa kwanza mali zako hazitaongezeka, utabaki hivyo hivyo. Ukizaa wa pili unapata nyumba moja na basi moja, vivyo hivyo hata uzae watoto 100 utapata 99, mabasi 99, moja atarithi fimbo yule wa 100. Na kushauri uanze kuzaa mapema ili pindi utakaporithi fimbo uwe tajiri, uwe umekwisha kuwa na utajiri tayari. Mr. Donald alikumbuka maneno ya baba yake na kisha alisikitika sana, na hiyo ndo sababu ya Donald kuwa na watoto 12 akiwa na umri wa miaka 26 tu kabla kifo cha baba yake, na alikuwa akitarajia kupata watoto wengi zaidi kutokana na kuwa na wanawake tofauti tofauti. Donald aliendelea kuwaza siku hiyo ambayo mambo yote yaliharibika. Wakati mzee wake anaumwa, ndipo akajitokeza kijana akawa amejitambulisha kwamba ni mtoto wa huyo mzee. Mr. Donald alifurahia sana kusikia hivyo kwa sababu ndivyo fimbo anavyotaka, lakini pigo lilikuwa ni kubwa zaidi pindi alipoitwa na baba yake. Donald, naam baba. Umesikia habari kuhusiana na ndugu yako mpya? Ndio, nimemsikia.
lakini sijabahatika kumuona. Huyo ndugu yako pengine ni habari mbaya kwako. Mzee alivuta bahasha moja iliyokuwa na karatasi na kumkabidhi Donald. Donald alifungua akawa amekuta cheti cha kuzaliwa. Huyo ni Beno. Amezaliwa mwaka mmoja na wewe, ila yeye amezaliwa Februari 12, wewe Februari 13. Hivyo basi amekuzidi siku hiyo siku moja. Yeye ni mkubwa kwako kwa siku moja. Hivyo basi huyo ndio mrithi halali wa hii fimbo, na wewe utarithi nyumba moja na gari moja. Taarifa hizo zilimshtua sana Donald. Hapana baba, mimi ndo mrithi sahihi wa hii fimbo. Donald, hakuna kitu kama hicho mwanangu, na ndio maana nilikwambia toka awali kwamba kuna jambo haliko sawa. Naam, taarifa zile zilimuumiza sana bwana Donald, na baada ya siku kadhaa tu baba yake alifariki dunia. Donald ilibidi aende kwa mganga wa kienyeji ambaye baba yake alimpelekaga akiwa mdogo sana, akamwambia kwamba Donald mwanangu, huyu ndo mganga wa ukoo wetu. Ukiwa na shida yoyote mimi sipo, njoo hapa. Alipofika kwa mtaalamu huyo, alimueleza kila kitu. Kwa hiyo wewe unatakaje? Eti bwana Donald, mimi nataka ndo niwe mrithi wa fimbo. Haiwezekani. Fanya bwana iwezekane mtaalamu. Ili iwezekane inabidi huyo nduguyo afe. Mtaalamu muue basi. Huyo ni mrithi wa fimbo ya vizazi na vizazi vinavyoishi miaka 2000 iliyopita. Hawezi kufa kwa uchawi ndugu yangu. Huyo unaweza kumfanyia uchawi lakini asipate kufa, analindwa yule, analindwa, sio yeye yule. Kwa njia pekee ya kufa huyo mtu ni kuuawa kwa mikono ya kibinadamu, sio ya kichawi. Kwa hiyo sasa nifanyaje bwana dokta? Muue kwa mikono yako. Ukifanikisha hilo, nyumba yako na basi lako vitateketea kwa moto, na kisha wewe utabaki na urithi wa fimbo, kwa sababu wewe ndio utakuwa kaka mkubwa. Basi bwana, naweza nikasema Mr. Donald aliwaza hayo, lakini toka alivyowapa kazi wale majamaa hakuwa na nyumba wala basi lake likiteketea kwa moto, licha ya kuhama nyumba ama licha ya kuhama nyumbani kwake kujikinga na moto. Nahisi kuna kitu hakiko sawa. Alivuta simu yake na kuandika namba za simu na kisha kupiga. Habari. Salama, vipi kiongozi za siku? Hivi nyinyi mna uhakika ile kazi mliifanya vizuri? Mlimaliza ule mtu? Sasa tukitoka huko msikilizaji, tukija kwa upande wangu mimi, muda huo katika ile ndoto ya Frenki nilipokuwa nikiota, aliendelea kunizuia kabisa nisingie katika jumba lile, jumba la kifalme. Nilimpiga mkono wake kwa nguvu, alafu nikaweza kuingia ndani. Na kumbe nilivyopiga mkono wa Frenki na huku napo niliingia kabisa, chakula kikamwagika. Nikaamini kutokana na maumivu ya mkono. Kwa hiyo hii ndoto ya kwamba yule chizi sio mtu wa kawaida, hivyo sitakiwi kumkatia tamaa. Frenki, huwezi kunirubuni katika hili swala. Nilijikuta najisemea pindi tu nilipoamka. Napo nikamalizia kukimwaga kile chakula chenye sumu, niliweka kabisa jalalani. Na kisha nikachukua chakula kingine kwa ajili ya kumpelekea, chakula kisafi kisichokuwa na sumu. Nilipofika kwa yule chizi nilianza kabisa kumuuliza maswali, lakini alikuwa hanijibu chochote, anacheka tu na huku akiendelea kula chakula. Baadaye kidogo Frank akawa amenipigia simu kujua nini kinachoendelea, lakini nikawa siipokee simu yake. Kesho yake asubuhi, Frank ilibidi aje ofisini kwangu, ambapo nilikuwa na duka la nguo alikuwa amenifungulia yeye mwenyewe. Alipofika akaniambiaje, mpenzi vipi? Nini ambacho kimetokea? Maana nimekuwa nikikupigia simu toka jana lakini haupokei simu zangu. Tatizo nini? Nikamwambia kiukweli nimekuchoka kabisa Frank. Nilikwambia kwamba nina mapenzi makubwa sana huyu chizi, lakini ni wewe unalazimisha, ni muone unalazimisha. Sasa kadri unavyozidi kulazimisha, mimi naona kama unataka kuniua mimi, kwa sababu hata mimi siwezi kuishi bila hata yeye. Hii pete yako samani, mimi nataka nikurudishie, siwezi kuoana na wewe tena. Na mali yako please, naomba nikurudishie, nitarudisha mali yako. Frank alipatwa na hasira na ndipo alipoweka mambo yake hadharani kwa wazazi wangu, familia yangu na ya kwake ilibidi kabisa zikutane ili kusuluhisha hili jambo. Lakini mwisho wa siku niling'ang'ania na msimamo wangu kwamba niko tayari kumpatia Frank fidia ili tu ndoa yangu isiwepo mimi na yeye. Sasa baada ya kikao kuisha, wazazi walinifukuza nyumbani kwa sababu pale tulipangishwa na Frank. Frank pia amechukua duka lake alilokuwa amenifungulia na kuchukua baadhi ya vitu vyake alivyokuwa amenunulia, ikiwemo simu mbili, iPhone 12 nakumbuka. Lakini bado nilikuwa nimeridhika na hayo maamuzi. Baada ya kufukuzwa, ilinibidi nirudi kule nilipokuwa nimepanga karibu kabisa na Mirembe. Nikamchukua kichaa, nikaanza kuishi naye. Asa siku moja, msikilizaji, kwa hali tu ya kibinadamu, kwa sababu nilikuwa nakula vyakula vizuri vyenye protini, nilikuwa najisikia upwiru wa hali ya juu sana. Nikawa nimeshindwa kujizuia. Ikanibidi nimtege huyu kichaa ili tu anitoe wengi kwa siku hiyo. Lakini bila aibu nikawa nimelala na huyu kichaa na wala sikujutia chochote kufanya maamuzi kama hayo. Alinikandamiza vilivyo. Sasa baada ya wiki chache nilianza kujikuta tayari nimekwisha kupata ujauzito wa kichaa, kwa sababu kumbe nilikuwa nimekutana naye katika kipindi ambacho nilikuwa katika siku za hatari. Frank akawa amepata habari kwamba nina ujauzito wa huyu kichaa. Na hapo alipata habari hizo kupitia baadhi ya marafiki zake. Akapandishwa hasira na akazipandisha kwelikweli kama mbogo. Akawa amechukua picha yangu pamoja na baadhi ya nguo zangu alizokuwa nazo, alielekea kwa mganga kwenda kuniloga. Alipofika aliulizwa na mtaalamu, bwana mdogo, nini kimekuleta kiringeni mwana Kirimba? Shida nini? Akasema huyu mwanamke ameharibu maisha yangu kwa asilimia kubwa na amekimbia. Bwana mdogo, weka hivyo vitu vyake kwenye chungu na kisha ita majina yake mara tatu. Dona, Dona, Dona. Frank aliita vile kwenye hicho chungu alichokuwa ameambiwa aweke nguo zangu na kisha anza kuniita. Sasa tukitoka upande mwa Frank turejee upande mwingine kwa Mr. Donald. Bwana Donald alishindwa muamini yupi, wale vijana wake aliokuwa mwatumu wakafanya mauaji ama mganga aliyemwambia kwamba akifa Beno kila kitu kitakuwa sawa. Ilibidi aende tena kwa mtaalamu wa familia nzima ili kwenda kuulizia hilo jambo, yani mtaalamu wa ukoo. Sasa mtaalamu, mbona huyo mtu anaonekana anaishi na anatarajia kumleta duniani mrisi mpya kabisa wa fimbo? Bwana Donald alichanganyikiwa kabisa, ikabidi ampigie simu papo hapo. Oya Eric, hivi nyinyi mmekula pesa yangu ya bure na kazi hamkukamilisha kwa sababu gani? Bosi, mbona kazi ilikamilika? Hebu msinitanie nyie wapuuzi. Mlihakikisha amekufa yule? Hapana, isipokuwa alikuwa anagugumia tu kwa maumivu makali. Sasa mmeongeza kazi nyingine ya ziada. Mnapaswa mumtafute huyo mtu, lakini pia kama na mwanamke chunguzeni.
kama ana mimba ama la, na kama ana ujauzito naomba auawe huyo mwanamke. Sitaki masiara kabisa safari hii. Nitawakata vichwa. Sipendi masiara mimi katika kazi zangu. Nitakata mtu kichwa. Nimemaliza. Muda huo msikilizaji, tukirejea kwa Frank alipokuwa ameambiwa aendelee kuita majina matatu katika chungu, aliendelea, Dona, Dona, Embu acha usiite tena hilo jina. Acha, acha, acha. Je, unajua kwamba huyu mwanamke ana mimba? Unajua hilo? Mganga alimkatisha Frank. Ndio najua, na ndio maana nimekuja hapa mtaalamu. Oh, je, unamjua aliyempatia mimba? Ndio namjua, ni kichaa mmoja maskini maskini tu. Mganga alimwangalia Frank na kisha akawa ametikisa kichwa na kuanza kucheka. Kijana, siwezi kumuua huyo mwanamke kwa sababu mtoto aliyekuwa tumboni harogeki na hakuna nguvu yoyote inayoweza kabisa kutumika kumuua huyo mtoto. Hakuna. Mganga alisema, hivi sijui unachokizungumza, ila sikukwambia umuue mtoto, bali nilikwambia muue yule mwanamke. Hivi kijana, inabidi uelewe kwamba kuna siri kubwa iliyojificha kuhusiana na huyo kichaa na familia yake. Ipo huyo mtoto aliyopo tumboni sio mtoto wa kawaida, na haiwezekani kumuua. Haiwezekani mama mjamzito pia kumuua pasipo kumuua mtoto. Na huyo mtoto arogeki kwa uchawi wote. Unadunda baba, analindwa. Analindwa huyo mtu. Hauwezi kumla kichwa. Sasa kwa hiyo mimi nifanyaje? Maanake mimi nataka nimuonyeshe huyu mwanamke. Hebu nikwambie tu kitu kijana. Huyu mwanamke hakupangwa kuwa mke wako. Haijalishi ni namna gani mlipendana, mmepitia wapi, lakini hatima yenu haionyeshi kama mtakuwa mume na mke. Utalazimisha bure. Mganga alivuta mate na kisha kuendelea. Kwa hiyo hata ufanyaje baba, hawezi kuwa mke wako. Huyo mwanamke amepangwa awe mke wa huyo chizi. Huyo mwanamke yuko tayari kabisa kutoa sadaka ya aina yoyote ili mradi tu awe na huyo chizi baba. Sasa kwa hiyo unanishauri mimi nifanye nini? Achana nao, kwa sababu kadri utakavyozidi kuwafuatilia unaweza ukajikuta unakufa, wakati wewe kusudio lako ni kuwa rais wa baadaye kwenye hii nchi. Rais kivipi sasa baba? Ndiyo, mimi nakuona umekaa kwenye kiti cha urais, nakuona, lakini mimi sio mwanasiasa. Sijawahi kujihusisha hata siku moja na siasa baba. Kivipi niwe rais? Maanake hata ubunge ama udiwani tu sijawahi hata kuwazia. Nakubaliana na hilo, lakini utaingia kwenye siasa katika njia usioitarajia wewe, na njia nyepesi ili malengo yako yafanikiwe ni kufanya amani, wewe na huyo mwanamke pamoja na chizi. Hilo ndo jambo la maana. Sielewi na yani sijaelewa kwa kweli. Je, unaweza ukanielezea kivipi yule kichaa maskini anaweza kabisa kufanya njia yoyote ya mimi kuwa rais wapo baadaye? Utaelewa tu siku utakapofika. Manake hata nikijaribu kukuelezea hautaelewa. Lakini kama utaendelea kuwasumbua utaharibu hatima ya maisha yako, na utakuja kuyakumbuka haya maneno pindi tutakapokuwa gerezani au kaburini. Basi sawa bwana, mimi nakushukuru. Nenda, karibu. Frank aliondoka na alipofika mjini akawa ameiambia familia yake kuhusiana ile habari. Walibaki wanamcheka tu Frank kwamba amekutana na kijana feki, yaani kwamba amekutana na mtaalamu feki, sio original. Mmoja wa rafiki wa Frank akamwambia, kwa hiyo naye wewe jamaa unamwamini huyo mganga au sio?
Felix ambaye ni rafiki wa karibu na Frank alizungumza na huku akicheka kwa dhihaka. Ase Felix, namwamini yule mganga, lakini nimejikuta nimechanganyikiwa baada ya kuzisikia zile taarifa. Ase Frank mwanangu, unachekesha. Ni kivipi umeweza kuamini uongo wa aina hiyo? Unajua waganga wengi sana ni matapeli sana mjini hapa. Na wewe kabisa umekutana na tapeli mzee baba. Sasa kwa hiyo unataka mimi nifanye nini? Muue huyo mwanamke babu. Yaani ni muue huyo mwanamke? Muue huyo mwanamke hawezi kukuumiza na kukusababisha maumivu katika moyo wako. Alafu eti oh, unatakiwa uwapende. Felix alimwambia Frank. Sikiliza ndugu yangu Felix, mimi siwezi kufanya hivyo kutokana na jinsi mganga alivyokuwa ameniambia siwezi. Ah, bwana wewe Frank, sahau wewe eti kuja kuwa rais wewe. Mambo yenyewe ya siasa hauyajui. Huyo mganga alichokisema ni uongo tu, maanake hana uganga wowote, anatumia kilinge kwa maslahi yake binafsi. Oya Felix, wewe uko sawa mwanangu. Oya hivi wewe Franki, hivyo mwanangu unawezaje eti kumwamini mtu akwambie eti kwamba utakuwa rais baadaye? Wewe sura yako yenyewe haionyeshi kwamba utakuwa rais. Una muonekano gani? Hauna hata mishavu ya kukaa pale katika kiti cha urais. Sura yenyewe hapo hiyo hauko kama alivyokuwa na ile kiongozi wetu aliyopita. Alex alidakia na kuzungumza hivyo. Lakini kitu kingine kinachoniumiza kichwa ni kuwa rais. Iko kitu sijui kabisa kukifikiria kwenye akili yangu wazee. Labda nijaribu mganga mwingine. Pengine huyu nilikuwa nimeenda atakuwa ni tapeli. Lakini kwa nini usitumie vijana wa muu wetu? Kwa nini utumie waganga mzee? Kwa nini? Felix aliweza kumshauri hivyo Frank rafiki yake. Hebu sikiliza. Wewe tulia. Na huo ni mpango wangu wa kwanza. Kitu kinachoniumiza kichwa ni wapi anaishi huyo mwanamke na huyo chizi. Hicho ndo kitu ambacho mimi nakiwaza mpaka muda huu. Ama hicho kitu ndo mpango wangu mimi wa kwanza. Ah, basi mimi nitakupeleka kuna sehemu. Kuna bibi hatari kinoma mzee, alisema Alex. Ni mbali sana. Je, uko tayari kwenda kesho? Mimi niko tayari hata leo mzee. Kesho bwana tunaenda. Haina noma. Naam. Kesho yake ilipofika alfajiri na mapema, waliongozana kwenda kijiji cha mbali kabisa kwa huyo mtaalamu mbibi. Kijiji cha mbali kabisa kwa huyo mganga. Na walipofika, Frank alieleza kila kitu kuhusiana na yule mwanamke wake Donna. Na mtaalamu huyo alimpa maelekezo ambapo alikuwa anahitaji kila kitu ama kitu chochote kama nguo za Donna, chochote kinachohusika na Donna. Kijana wangu, weka picha yake hapo na nguo zake na kisha ita jina lake sasa. Frank aliweka picha na kisha kuanza kuita Donna, Donna, Donna mara tatu. Tamanio lako la kutaka kumuoa huyu mwanamke ni kubwa sana, lakini inaonekana sio rahisi kiivo kwa sababu ana mimba, lakini ipo njia, alisema bibi huyo na kumwambia Frank. Bibi, wewe niambie tu ni njia gani hiyo? Mimi niko tayari kufanya lolote. Kazi yako inaweza kusababisha nikapoteza nguvu zangu zote. Mganga alimwambia Frank kitu cha kufanya ambacho baada ya siku tatu inabidi aje atoe sadaka katika mto, ama aende kutoa sadaka kwenye mto unaopitisha maji. Hivyo basi baada ya siku tatu kufika, Frank alienda mtoni na sadaka iliyokuwa inapaswa kutolewa. Sadaka iliunguzwa na bibi na akamwambia kwamba Sadaka yako imekubaliwa na mwanamke atakufa leo usiku. Bibi naye akapotea ama alitoweka. Sasa hilo jambo likazidi kumzidishia imani Frenki. Baada ya kuondoka bibi alijaribu mara kadhaa kumwona Dona, lakini mambo yalikuwa magumu kwa upande wake. Yaani kila kombora alikuwa amelituma lilikuwa linarudi mara mbili. Hivyo basi ikawa kazi kwake kuyazuia hayo makombora. Wakati mauzauza ya mtaalamu huyo yanaendelea, wakati huo Dona mwenyewe alikuwa amelala. Akajikuta anaweweseka. Mara ghafla akaamka na yule mganga akawa amevutwa kutoka umbali alipokuwa mpaka kwenye kitanda cha Dona. Dona alipokurupuka alimkuta bibi huyo, bibi kizee, naye mwenyewe kaanguka kitandani kwake akiwa na mavazi ya kichawi. Mungu wangu. Dona aliogopa lile tukio, manake hakutarajia. Yule bibi sura yake ilibadilika na kuwa ya asili. Ndipo Dona alipomtambua. Bibi, sikujui wewe ni nani na nani kakutuma uniangamize. Bibi yangu aliniambia kwamba wewe kazi yako ni kulinda watu na sio kuua watu. Wewe nani? Mimi ni Dona kutoka Mpwapwa. Ni mjukuu kutoka ukoo wa Kinambasha. Mimi ni mgogo wa Mpwapwa. Babu yangu alikuwa na mifugo mingi sana huko, nadhani kabisa unamjua. Na bibi yangu anaitwa Mwanjaa. Nani amekutuma uniue? Bibi alimtizama Dona na kumbe alikuwa anamjua. Ikabidi apotee. Na yule kichaa aliyelala pembeni mwa Dona aliamka na kuanza kumcheka Dona. Dona akamwambia, "Rudi ukalale." Nani kamtuma bibi? Sikujua alikuwa anakuja kuniua mimi au kwa sababu ya huyu kichaa. Dona alikuwa anajiuliza hivyo. Nahisi hivyo. Mungu nisaidie. Baada ya yule bibi kutoka pale kichawi, alienda kwa Frenki moja kwa moja. Akafanya kufanya na kisha akapotea. Asubuhi ilipofika, ilibidi Dona aende hospitali kwa sababu alikuwa anajisikia maumivu tumboni kwake. Daktari alipofanya vipimo aligundua kwamba mtoto tumboni yuko sawa, lakini tu isipokuwa ni maumivu ya kawaida. Hivyo basi alimpatia vidonge kadhaa vya kupunguza maumivu. Siku chache baada ya tukio hilo, msikilizaji, Frank alitoka na marafiki zake kwenda baa, kwenda kunywa pombe. Wakiwa wametulia baa, mara aliingia msichana mrembo, na yule msichana alikuwa anaitwa Lydia. Aliketi kwenye meza karibu yao na kisha akaagiza kinywaji. Sasa Frank akawa amebaki anamshangaa tu kwa jinsi alivyokuwa mrembo, mzuri, ana shepu nzuri. Oya Franki, Franki, mcheki huyo dem kwa namna kama hiyo mzee. Alex aliweza kumgusia hivyo Frank. Vipi? Uko sawa Franki? Felix alidakia. Ah, ndio wanangu, mimi niko poa, lakini da wewe. Frank alijibu hivyo akiendelea kumtazama ule binti mrembo aitwaye Lydia. Mwanangu Frank anamtazama sana huyu bibie. Toka amefika na hisi kashampenda tayari. Maanake huyu naye mshikaji huyu da. Alisema Alex. Huyu mrembo amenitega ghafla tu wanangu. Nakuja mara moja, nataka nikazungumze naye au vipi? Frank alisema hayo na kisha akaelekea katika meza ya mrembo huyo. Ni kweli huyo ni mtoto mzuri mwanangu, Alex aliongezea. Wakati huo Frank alikwisha kunyanyuka. Frank alipofika hapo alianza kurusha maneno ama alianza kubadilisha kete na kurusha kete hizo. Hello mrembo. Yeah, hello. Na kisha baada ya salamu mazungumzo yalifuata, na mwisho wa siku walibadilishana mpaka namba za simu. Baada ya siku chache Frank alikuwa kabisa na mpango wa kusafiri. Hivyo basi kabla hajasafiri alimwalika Lydia nyumbani kwake. Na walipokuwa wamekutana walijikuta wameshiriki tendo la ndoa. Usiku huo Frank aliota ndoto ya ajabu sana. Aliota anafunga ndoa na Lydia. Baada ya ndoa akameingia chumbani. Mara Lydia akabadilika sura na kuwa na sura ya yule bibi kizee.
Frank akaamka ghafla, na baada ya kuamka Lydia akamwambia, "Hongera mume wangu." Na kisha Lydia akayeyuka. Sasa baada ya Lydia kupotea, Frank alikimbilia katika chumba cha mlinzi. Emeka, Emeka, oa Emeka, aliita kwa kuogopa sana na huku akiwa anagonga kwa hofu. Vipi boss, nini kimetokea? Ulimwona yule mwanamke akitoka hapa? Ah, mimi sijamuona wala hajapita hapa. Emeka, hebu nenda chumbani kwangu kanichukulie simu. Kanichukulie simu yangu na chaji. Nataka nilale kwenye chumba chako mzee baba. Kwani boss, nini kimetokea? Wewe nenda kanifuatie vitu vyangu, acha kuniuliza maswali kipumbavu bwana. Alisema kwa hasira Frank. Na asubuhi palipopambazuka, Frank akawa amekimbilia kwa rafiki zake kwenda kueleza kila kitu. Ah, wewe. Mbona kama ni hatari mwanangu? Lakini nilikuonya usimfuate yule bibie. We mwanangu hukunisikiliza, mzee wa totos, mzee wa nyonyo. Mzee wa nyonyo, we ulimfuata. Embu acheni mambo yenu wanangu. Embu tuangalie hili tatizo tunalimalizaje. Maana hata sielewi nimedata wanangu. Sasa kwa hiyo sisi tufanyaje sasa? Alex akawa ameuliza. Wa Franki, unataka kufanya nini kwa sababu hili swala linakuhusu wewe? Mimi mwanangu, mimi nataka nikamwone yule mganga. Maanake nahisi maisha yangu mwanangu yako hatarini kabisa. Frank alisema hivyo kwa hofu. Aha, hivyo ndivyo hata mimi nilikuwa nafikiria. Kwa hiyo unaenda lini kwani? Felix rafiki yake huyo aliweza kuuliza. Naondoka leo, alisema kwa sauti kubwa kuonyesha kwamba msisitizo kwamba ni leo leo. Basi msikilizaji, masaa machache baadaye Frank alienda kwa mtaalamu. Bwana mdogo, nini kimekuleta tena? Naomba unisaidie mkuu, maisha yangu yapo hatarini vibaya mno. Kijana, nini tatizo lako? Frank aliulizwa na mganga, ikabidi aeleze vyote ama yote yaliyotokea. Kijana, fungua viganja vyako niweze kukutazama. Frank alipofungua viganja vya mkono, mganga alishtuka na kisha akatikisa kichwa. Kijana, nilikuonya lakini umewaruhusu rafiki zako wakupoteze. Kwa hiyo nimefanyaje mtaalamu? Siwezi kufanya lolote kijana wangu, kwa sababu ushamuoa bibi kizee mganga. Oh, nimekwisha. Nimekwisha. Mganga, nakuomba nisaidie, lakini naomba nisaidie bwana. Nakuomba nisaidie. Mimi sina la kufanya kwa sababu amenizidi nguvu huyo mwanamke. Lakini pia hatakudhuru kwa sababu amekupenda. Ila kama utaamua ulale na mwanamke mwingine au uoe mwanamke mwingine, kazi utakuwa nayo. Lakini pia nakuomba uondoke hapa. Unaniweka hata mimi katika wakati mgumu. Naam, kwa huzuni Frank anaondoka pale kilingeni. Baada ya miezi kadhaa kupita, Donna alijifungua mtoto wa kiume kupitia operation. Na wakati wa kujifungua alipitia misukosuko mingi, almanusura apoteze maisha. Ni juhudi za madaktari na uwezo wa Mungu ndio ambao ulimfanya afanikiwe kabisa kujifungua salama. Na hapo mwanae alimpatia jina la Bahati. Tukirejea upande wa Franki, ulipita muda akiwa anaishi na wasiwasi, akiwa halali nyumbani, analala kwa marafiki. Mara akaanza kuona ujinga, akaanza kurudi kidogo kidogo nyumbani mpaka akazoea. Sasa asubuhi moja Frank alikuwa amekaa katika kioo. Alikaa kwenye kioo akiwa anajitizama. Akawa anajifokea ili kuondoa uoga yeye mwenyewe kwa kukimbia nyumbani kwake mwenyewe. Ndipo kwa nyuma alipokuwa anajitizama kwenye kioo alimuona Lydia. Alishtuka Frank. Wala hata usiogope. Sikuja kwa shari wala kukudhuru. Isipokuwa nimekuja kukutaarifu kuhusiana na mimba. Nina mimba yako. Hivyo nisije nikakuona na mwanamke mwingine. Nimekupa warning. Basi msikilizaji, hebu tukiacha kwa hao, Walikuwa wamefikishana taarifa zao za mimba. Tuje kwa huku kwa Dona, kwa yule binti yetu Dona. Siku Dona alipokuwa amejifungua, kulitokea saini ya ajabu kwelikweli katika eneo ambalo Mr. Donald alikuwa amehifadhi fimbo. Fimbo ilikuwa imehifadhiwa katika chumba cha nje. Chumba hicho kilizingirwa na ndege wengi wazuri kwa muda wa siku 3. Baada ya ishara hiyo, Mr. Donald ilibidi aelekee kwa mtaalamu ama mganga na akaenda kumwambia, "E bwana, nimeona dalili ya ajabu." Mganga alitandika ramli, alimwambia kwamba mrithi mpya wa fimbo sasa amezaliwa. Mr. Donald alizidi kuchanganyikiwa, ikabidi apige tena simu. Hivi nyi washenzi bado hamjampata tu huyo mtu mpaka anapata mtoto? Nyinyi mpo tu mjini mnakula pesa zangu eh? Lakini pia msikilizaji, mamake Mr. Donald akamuuliza, vipi mwanangu, ishara hii baba yako aliniambia kwamba ni ya urithi wa fimbo. Sasa mwanangu, mpaka sasa una watoto 12, ile inaonyesha mrithi halisi wa fimbo hii amezaliwa leo hii. Ina maana Beno hakufa kipindi kile? Ndiyo mama. Kwa nini umefanya makosa makubwa sana kama hayo eh? Naam. Miezi michache baadaye maisha yalibadilika, alianza kuwa magumu mno kwa binti Dona. Na kuna wakati alikuwa kila mlo mmoja kwa sababu alitumia pesa nyingi sana katika kujifungua. Kwa hiyo akaamua afanye kazi za chini ambazo hakuwahi kabisa kutarajia kufanya. Alimweka mwanae begani, alianza kuingia sokoni, na kwa sababu alikuwa anawabebea watu maji wafanya biashara, walikuwa wanamlipa shilingi 100 kwa kila ndoo moja. Hasa siku moja mwenye nyumba alikuja kumdai kodi kwa nguvu kabisa, lakini hakuwa na kodi. Hivyo basi alimdhalilisha mbele za watu, licha ya kumwomba sana asifanye hivyo. Mke wa kichaa, nakupatia wiki moja tu na wewe ushanilipa pesa zangu zote, la sivyo nitakutimua hapa, nitakuondoa. Baada ya misukosuko yote ya huyo mama pia mwenye duka kuondoka, Dona alikaa pembeni na kuanza kulia, lakini yule kichaa alikuja na kisha akawa amemfuta machozi, alafu akatoa mkufu wa dhahabu alimkabidhi Dona. Dona alishangaa, manake kichaa huyo hakuwahi kufanya jambo kama hilo hapo mwanzo. Ikabidi amwangalie kwa tabasamu. Ilibidi amkumbatie na kisha akamwambia asante. Lakini chizi hakutoa neno hata moja. Kwa hiyo alimbeba mtoto wake yule Bahati mgongoni kwake na kisha kumemfungia kichaa ndani na kuelekea sokoni kazini kwake. Siku tatu mbele, Dona akiwa kavalia ule mkufu wa dhahabu aliokuwa amepewa na ule chizi, akiwa amembeba mtoto mgongoni. Alipita jamaa mmoja hivi mwenye gari, akawa ameshuka na kuanza kumshangaa. Kaka, una shida gani? Ah, wewe mwanamke, kwa nini unajitesa wewe na huyo mtoto kubeba maji kwenye jua kali? Samahani kaka, hii ndio njia pekee ya kuingiza kipato changu mimi na familia yangu. We dada, mimi mbona kama sikuelewi. Unawezaje kuvaa mkufu wa mamilioni ya shilingi halafu bado unachota maji eh? Mtoto mgongoni kwenye jua kali, maji ya shilingi 100 100. Hata kama una familia unaimudu vipi? Unamaanisha kwamba huu mkufu ndiyo ni mkufu wa mamilioni ya shilingi? Nilikuwa sijui. Umeupata wapi? Nimepewa na mume wangu. Mume wako ni bilionea? Tafadhali uza huo mkufu, utumie pesa wewe na familia yako. Mimi sipendi kukuona au sipendi kuona watu wakiteseka teseka tu kama wewe. Dona ikabidi aende maeneo ya Sonara Kwenda kuulizia bei. Wengine wakamwambia kwamba mkufu una thamani ya shilingi milioni 20. Wengine wakasema kwamba huo mkufu una thamani ya shilingi milioni 30. Lakini hakuuza kwa sababu alijua kwamba mkufu una thamani zaidi ya hiyo pesa. Hivyo alirudi nyumbani na kisha kuanza kuazima pesa, akiahidi kwamba atarudisha pindi tu atakapouza mkufu wake. Baada ya kukopa pesa, akawa amenunua nguo za thamani kubwa na kwenda saluni ili aonekane ni mwanamke tajiri. Na kisha aliongoza njia akaenda kwa sonara mwingine. Huu mkufu ni milioni 60 madam. Milioni 60? Kama hauna mpango wa kununua sema tu. Wewe unajua mimi nimenunua kwa dola ngapi? Wewe unataka kuuza kwa shilingi ngapi madam? Milioni 90. Dah. Basi mimi nitakupatia milioni 70. Hauna mpango wa kununua. Dereva, twende sehemu nyingine. Basi bwana. Nakupa milioni 80. Hamna shida hapo kidogo angalau. Mauzo yalifanyika na pesa zikaingizwa kwenye akaunti ya Dona. Baada ya kurejea nyumbani, Dona alinunua nguo pamoja na vitu vya nyumbani. Na kisha akalipa madeni yote aliyokuwa anadaiwa. Baada ya kurejea nyumbani, Dona alimuuliza Chizi, "Wewe ni nani?" "Mimi? Ndio wewe." Dona aliuliza kwa shauku na Chizi akaanza kujibu, "Mimi?" Yule Chizi alianza kuangua kicheko bwana. Alianza kucheka kweli kweli. Oh Mungu wangu, nini kimetokea kwangu? Sikiliza wewe bwana, usiponiambia wewe ni nani, naondoka muda huu na sirudi tena. Chizi alimwangalia Dona kwa macho serious na kisha akaanza kucheka tena. Dona hakuwa na namna ya kufanya hivyo, akaamua toke nje akatafute frame ili tuanzishe biashara ya kufanya. Baada ya kufungua biashara, alimpeleka Chizi katika hospitali mbalimbali kwa ajili ya matibabu, lakini hakukuwa na hospitali inayoweza kabisa kumponya. Ilibidi aachane naye aendelee na biashara. Sasa siku moja, Ken ambaye ni mdogo wangu au ni mdogo wake Dona, baada tu ya kutoka JKT alikuja nyumbani kutembea. Lakini kabla ya kutoka huko, alikaa na wazazi wake na kuanza kuwauliza, "Mama na baba, mmejua wapi dadangu anapoishi?" Ken alikuwa amewauliza. Embu Ken, achana na huo upuzi. Manake huyo mtu unayemwelezea nimemsomesha kwa tabu, lakini mwisho wa siku amekuja kunitia aibu tu hapa, mimi na familia yangu. Baba, tafadhali usimlaumu kutokana na maamuzi yake ya kumchagua Chizi kuliko hata Frank. Hiyo imetokana na mapenzi mazito aliyokuwa nayo juu ya huyo kichaa. Mwanangu, nakubaliana na wewe. Nimekuwa nikifikiria sana na huku nikiwa nalia sana mwanangu. Najutia siku niliyokubaliana na baba yako tumfukuze katika nyumba. Na nini, najutia sana manake nimemkumbuka sana mwanangu. Sawa mama, lakini unajua uko wapi saizi? Nasikia tu amejifungua sijui miezi michache iliyopita nyuma. Lakini hakuna anayejua alipokuwa. Hakuna anayejua. Basi mama, mimi nitaenda kwa marafiki zake kumuulizia, huenda wanajua alipokuwa. Ken alikuwa amesema hivyo. Baada hapo Ken alienda kwa marafiki wa Dona kwenda kumuulizia, lakini hakuna yoyote alikuwa anajua Dona alikuwa anaishi wapi. Na wiki moja baadaye, tukirejea kwa upande wa Frenki, Frenki alikuwa anaendesha gari kuelekea kazini kwake. Lakini ghafla Lydia akawa ametokea kwenye gari, aliketi siti ya nyuma. Frenki akataka kabisa kukimbia kwenye gari, lakini Lydia akafunga milango. Kwa nini unamwogopa sana mke wako? Wakati nimekwambia sitakuzuru, na pindi utakaponikubali tu kama mke wako, utaishi maisha mazuri. Lydia alisema. Kwani unataka nini kwangu? Hakuna zaidi ya penzi lako. Nina surprise mbili kwa ajili yako. Ya kwanza ni kuwa nimejifungua mtoto wa kiume, na ya pili, chukua hii kadi, utakuwa unatoa pesa yoyote utakayokuwa unaitaka kwenye ATM yoyote ile, lakini usiulize salio wala usimpe mtu hii kadi.
Pindi utakapofanya hivyo tu, hii kadi itayeyuka. Lakini pia password ya hii kadi ni mwaka wako uliozaliwa. Frank akawa anaogopa kuipokea ile kadi, lakini Lydia akamtupia kwenye siti ya mbele pale, na kisha Lydia akapotea. Frank alikimbia kutoka kwenye gari, maanake hakuamini kweli kweli. Asa siku moja mdogo wangu Ken alifungua akaunti mpya ya Facebook baada tu ya akaunti yake ya awali kupoteza password. Hivyo basi akawa busy kuadi mafrendi, ili kuadi marafiki. Wakati anafanya hivyo, kwenye maneno ambayo huwa anaandikwa people you may know, ili kwamba watu ambao unaweza kuwajua, akawa na picha ya Donna na mwanae katika profile picha. Kwa hiyo alifurahia sana, akawa amemtumia request, lakini pia akamtumia SMS moja kwa moja. Ila bahati mbaya ule ujumbe hakujibu Donna kutokana na hakuwa hewani kwa muda huo. Tukitoka hapo turejee tena kwa Mr. Frankie. Masaa mawili baadaye, na hiyo ni baada tu ya kutelekeza gari, Frankie akawa amerudi sehemu alipokuwa amelitelekeza gari akiwa na Felix pamoja na Alex. Aliogopa sana, na walipofika akawa wameiona ile kadi, ATM kadi ambayo Lydia alikuwa amemwachia. Akawaeleza rafiki zake kila kitu kuhusiana na hiyo ATM kadi. Ah, Frankie, unasubiri nini? Hebu twende tukaijaribu ATM kadi kama inafanya kazi au la. Felix alisema hivyo. Basi walienda katika ATM ya karibu na kwao na wakatoa kiasi kikubwa sana cha pesa. Wakawa na furaha mno kiukweli, maanake waliona kama wamekwisha kuyapatia sasa maisha. Hebu tukiachana na Frankie huko na marafiki zake ambao wamekwisha kutoa pesa, wanaenjoy maisha. Mimi msimuliaji nina njaa za kutosha. Mpaka sasa hivi sijakula chochote. Natamani kujenga, kununua magari, au wanapata ATM za bure bure. Makubwa. Basi bwana, turejee huku kwa Donna. Ilikuwepo ni majira ya jioni. Aliona SMS kutoka kwa mdogo wake Kenny. Ikabidi azijibu. Baada ya hapo wakaanza kuchati huko kwa Messenger. Na mwisho wa mazungumzo yao, Donna alimtumia sehemu alipokuwa anaishi ama location pamoja na namba zake za simu za kawaida. Lakini pia alimsisitiza asitoe hizo namba kwa mtu yoyote isipokuwa yeye tu. Na siku mbili baadaye, Kenny aliwataarifu wazazi wake kwamba anataka kusafiri. Mama, baba, mimi nataka nisafiri nikamtembelee rafiki yangu. Manake dadake anaolewa, kwa hiyo wazazi wake wamenialika na mimi. Kenny aliwadanganya wazazi wake ili tu akamwone Donna. Masaa machache Ken alifika dukani kwa Donna. Donna akamchukua na kumpeleka alipokuwa anaishi. Alishangaa sana jinsi Donna alivyokuwa anaishi na jinsi alivyokuwa anamjali yule chizi toka kipindi cha nyuma. Donna alimuuliza Ken kuhusiana na ile cheni ya dhahabu aliyokuwa amepatiwa na chizi. Dada, ufikiri sasa ni wakati sahihi wa kumtafutia huyu jamaa matibabu. Ni kwamba nimechoka tu, kwa sababu nimeshampeleka hospitali nyingi bila hata mafanikio. Nimehangaika sana mdogo wangu. Lakini dada, usikate tamaa. Tujaribu kumpeleka kwa waganga wa kienyeji, pengine kama hospitali imeshindikana, huenda huku akapata matibabu mazuri zaidi. Mimi nitakusaidia kwa hali na mali. Ni wapi sasa unafikiri kuna mganga mwenye uwezo wa kutibu chizi? Yuko mzee mmoja pale Sumbawanga, yeye anadili na matatizo yote binadamu. Kweli? Naam. Tukirejea kwa Felix pamoja na kina Frankie, yaani kwa hawa marafiki watatu. Ilikuwa ni asubuhi moja tulivu. Felix alimshauri rafiki yake Frankie atoe kiasi kingi sana cha pesa na kisha ahame nchi, na huko Lydia pengine hawezi kabisa kumpata. Na ndipo Frankie akawa amekubali huo ushauri, yaani kwamba wakatoe pesa nyingi na ndipo ahame nchi. Basi bwana, Frankie akawa amemchukua Felix. Baada ya kutoa pesa nyingi sana wakawa wameelekea Uingereza. Walipokuwa wameelekea Uingereza, hasa siku moja nyakati za usiku, Frankie akiwa amelala, Lydia akawa ametokea kitandani. Kwa nini umeondoka nje ya nchi bila hata kunitaarifu?
Ulifikiria sitoweza kujua au siwezi kukufuata ulipo? Sasa nakupa wiki moja tu uwe usharejea Tanzania. La sivyo nitakachokufanya hautakuja kukiamini. Yaani hautakuja kuamini. Jamaa aliweweseka kweli kweli. Na tukirejea kwa binti Dona pamoja na mdogo wake Kenny, walifanikiwa kumpeleka huyo chizi Sumbawanga kwa huyo mtaalamu. Na baada ya matibabu takriban wiki moja walipatiwa dawa za kutumia nyumbani. Na mganga akamwambia kwamba ataanza kupona taratibu taratibu. Dona akajua kwamba amepoteza pesa bure, amedanganywa na mtaalamu. Wakati wanarudi, Dona akawa anazungumza maneno mabaya sana kwamba amepoteza pesa bure. Lakini mdogo wake Kenny akamwambia kwamba tafadhali dada, kuwa mvumilivu kama mganga alivyosema, taratibu tu. Embu Kenny, acha bwana kunipamba kwa maneno yako. Siwezi kusubiri. Ni dhahiri hii pesa tumepoteza. Hakutakuwa na matokeo yoyote yale. Mimi nishangaika sana. Siku hiyo akawa amefika nyumbani na siku hiyo ikawa imepita. Asa siku nyingine ilikuwa ni majira ya asubuhi. Dona akiwa anaoga. Wakati huo Kenny na mtoto wa dada yake aitwaye Bahati na yule chizi walikuwa wamelala. Akamsikia chizi anauliza, niko wapi hapa? Nani kaniteka? Dona akawa amejifuta maji haraka haraka baada ya kusikia vile na kwenda kuona nini kinachoendelea. Kenny, nini kinaendelea hapa? Dona aliuliza akiwa na wasiwasi. Dada, hata mimi sielewi, Kenny alijibu. We mwanamke, wewe ni nani? Na nani amenileta hapa katika hichi kijumba chenu kidogo? Chizi aliuliza. Hatujakuteka, isipokuwa mimi na dada yangu ndio tuliokusaidia kwenye maisha yako. Mdogo wangu Kenny alijibu hivyo. Mmenisaidia maisha yangu kivipi yani? Mimi ni mke wako na huyu kijana ni kaka yangu na huyu mtoto ni mwanao. Sijakupata, unaweza ukarudia tena ulichokisema? Mimi ni mke wako na huyu ni mdogo wangu mimi wa kiume, na huyu mtoto unayemuona amelala hapo, ulilala naye ni mwanao. Mke na mtoto kivipi? Lini nimeoa? Na je, simu yangu iko wapi? Umemwoa dada yangu toka mwaka jana na umeishi naye kwa muda wa mwaka mmoja sasa. Nimeishi na nani kwa mwaka mmoja? Ni wazi kwamba nyinyi mmepandwa na wazimu nyie. Nahitaji simu yangu sasa hivi. Yule chizi akawa amelazimisha. Dona alishindwa kusema lolote, lakini tu machozi yalikuwa yanazidi kumtiririka. Hatukukukuta na simu ile siku katika kile kipindi ambacho tulikuwa tunakusaidia maisha yako, Kenny alijibu hivyo. Mnaongea ujinga gani nyie? Mnajua kwamba mimi ni nani? Nahitajika kutoka hapa sasa hivi. Kesho mimi natakiwa nikabidhiwe ufalme wa kizazi na kizazi wa miaka 2000 iliyopita. Nikapewa utajiri. Lakini nyinyi bado mnanifungia hapa. Kwa nini? Na wakati majibishano hayo yanaendelea, na kumbe TV ilikuwepo hewani ikiendelea kabisa kutoa matangazo. Na ukatangazwa mwaka 2023 ambapo Kichaa Beno alichanganyikiwa. Na alichanganyikiwa baada ya kusikia hivyo badala ya 2022. Huu mwaka gani? Kichaa Beno alikuwa ameuliza akiwa kama kachanganyikiwa. Huu ni mwaka 2023. Kenny alijibu. 20 ngapi? 23. Oh Mungu wangu. Nimekumbwa na nini mimi? Ninyi watu mmenifanya nini mimi? Sisi ni watu tuliosaidia maisha yako, lakini hautupi nafasi ya kujieleza. Na ndio maana umechanganyikiwa. Basi sawa, naomba mnieleze nini kimetokea kwangu. Vizuri, mimi ninakueleza. Dada subiri akae kimya kwanza. Dadangu mimi ndio anaweza kukueleza habari zote kwa sababu alikuwa na wewe toka siku ya kwanza. Hivyo basi naomba umtake radhi kwanza. Kenny alisema hayo Maanake Donna alionekana kutokwa na machozi. Okay, niambie dada, samahani kwa maneno yangu mabaya kwako. Naomba unieleze nini ambacho kimetokea kwangu. Beno alimwomba Donna. Sawa, nimekusamehe, Donna alisema wakati akiwa anafuta machozi yake. Alianza kumueleza stori yake toka siku ya kwanza alipokuwa amemkuta, na alipomaliza Beno alipiga magoti kumshukuru kwa alichomfanyia. Asante kwa kunisaidia maisha yangu. Pengine bila wewe ningekuwa nimekwisha kufa muda huu. Hapana, usinishukuru mimi, bali mshukuru Muumba wako. Oh, Donald, sikujua kama dhamira yako ilikuwa ni hii. Ningejua nisingekutafuta kaka. Nakuonea huruma sana. Lakini Donald ni nani tafadhali umemtaja hapa? Ni mdogo wangu. Lakini umejuaje kuwa ni yeye ndiye amekufanyia yote? Kwa sababu ndiye nilimuona akija na wale vijana wawili kunipokea uwanja wa ndege nikitokea Dar es Salaam. Jina lako nani kwanza? Nimekuwa na wewe kwa muda mrefu lakini silifahamu jina lako. Naitwa Beno. Na unaitwa nani? Mimi naitwa Donna. Vipi kuhusu wewe? Mimi naitwa Kenny, ni mdogo wake na Donna. Samahani Donna, unaweza ukanifanyia favor moja hivi? Favor namna gani? Naomba tufanye DNA test ya mtoto huyu, kwa sababu sijui kama mtoto ni wa kwangu ama la. Mimi niko tayari. Sio tatizo, lakini tutapata wapi pesa kwa ajili ya DNA? Kwa sababu nimetumia pesa nyingi sana katika matibabu. Usijali kuhusiana na pesa. Nitakapotoka tu hapa nitakuwa na pesa nyingi sana. Wewe ni nani lakini? Donna pamoja na Kenny waliuliza swali hilo kwa pamoja. Mimi ni kizazi cha ufalme wa Mahala waliotawala Chalangu, ambaye ni Dodoma ya leo, miaka 2000 iliyopita. Ufalme wetu ulipotea baada ya babu yangu wa zamani sana. Alikuwa mfalme kupeleka baadhi ya askari wakashiriki vita ya Majimaji, na hapo akajenga uadui na Wajerumani. Ikabidi waivamie Chalangu, ambapo watu wengi sana walikufa na ufalme ukavurugika. Mizimu ya Wamangala ikampatia mfalme fimbo ya ajabu na ikatoa sharti fimbo hiyo irithishwe kizazi na kizazi. Na kwa sababu ufalme wetu utakuja kurudi baada ya miaka 3000, kwa hiyo ndivyo akasisitiza vizazi na vizazi. Beno alimeza mate tena na kisha kuendelea kusimulia. Basi kwa hiyo fimbo hiyo imerithishwa kizazi na kizazi, na mimi ni mfalme wa 89 toka fimbo hii ianze kurithishwa, na mwanangu huenda akaja kuwa ni mrithi wa 90. Kwa hiyo anayemiliki fimbo hii mali zake huongezeka kutokana na idadi ya watoto waliokuwa mwazaa, na mrithi wa fimbo hii huwa anajulikana. Sisi tuna jamii kubwa sana asiri inayomtambua mfalme wao. Kila mwaka mfalme anatembelewa na kupewa zawadi mbalimbali na watu waliokuwa kwenye kizazi cha kifalme. Kwa hiyo ile cheni ulioiona au uliokuwa umeniona nayo, ambapo umetoka kuniuliza sasa hivi kwamba nilikuwa na cheni, alikuwa amenikabidhi Donald, mdogo wangu huyo, na alikuwa amenipatia siku baba alivyokuwa anakufa. Kwa baba alivyokufa, lakini nia yake kumbe ilikuwa ni ovu ya kurithi fimbo ya kifalme. Alificha ile fimbo, na ndio maana aliamua kabisa kuniua ili airithi ile fimbo. Kwa hiyo shambulio lake alilifanya kwa namna kama hiyo ili mimi tu kuweza kunimaliza. Lakini pia Donna, swala lako la kupima DNA ni swala la muhimu sana, kujua kama huyu mtoto yupo katika kizazi cha kifalme. Kwa hiyo nipate kujua. Upate kujua kwamba anapaswa kurithi fimbo au la. Ya, ndio.
Naam, tukirejea upande wa Mr. Donald. Mr. Donald alienda kwa mganga tena na kumwambia kwamba huyu bwana mdogo Beno imeshindikana kumpata. Hivyo basi afanyeje ili aweze kurithi ile fimbo awe tajiri. Bwana mdogo, kutokana na Beno ameshindwa kuonekana kwa mwaka mzima. Wewe kama mtoto mkubwa wa familia unapaswa uite ukoo wa kifalme na vizazi viwili vya ukoo wa kifalme, ukiwajulisha baba zako wadogo na ndugu waliozaliwa pamoja na baba yako, ili wakupe mamlaka kurithi fimbo pasipo kumtafuta Beno. Maana inavyoonyesha ni mfalme aliyekimbia ufalme wake mwenyewe. Basi bwana Donald alianzisha kampeni mpya ya kurithi fimbo, na safari hii alikuwa na matumaini tele kwa sababu ni kitendo tu cha familia ya kifalme kukusanyika na yeye tu kujitangaza kwa mfalme. Bwana Donald, ni mwaka sasa umepita, familia ya kifalme inapaswa kutoa zawadi kwa mfalme. Wewe kama kaka mkubwa wa familia umeamuaje? Maanake hakuna mfalme na fimbo imekosa mrithi. Ilisikika sauti ya bwana mmoja katika simu ambayo alikuwa anazungumza na bwana Donald. Msijali, ratiba iko pale pale. Tarehe 23 Machi mwezi wa 3 ndipo zawadi za mfalme inabidi zitolewe. Hivyo basi mnapaswa mje kwa wingi kwenye ikulu ya mfalme wa zamani. Naam, tukiachana na huo upande, tuje upande mwingine kwa Bahati na Beno. Ili kwamba Bahati ndo mtoto wa Beno huyu kichaa huyu, ama mtoto wa Dona. Walifanya DNA test na Beno akathibitisha kwamba kweli Bahati ni mtoto wake wa kumzaa, mwana wa damu. Tukirejea kwa Frenki, alipokuwa kule Uingereza, alipokuwa ametokewa na Lydia, alipopewa sharti zito kwamba ni kwa nini kaja Uingereza pasipo kumwaga Lydia na anahitajika asimalize hata wiki mbili, ili kwamba wiki moja tu arudishe makalio yake nyumbani nchini Tanzania. Naweza nikasema Frenki aligoma kurudi Tanzania licha ya kupewa onyo kali. Akaona kula bata Uingereza, na safari hii aliamua kabisa awe na mademu mbalimbali. Aliponda raha ndani ya mwezi mmoja, akakutwa amekufa hotelini. Felix ndiye aliongozana naye, ikabidi amfanyie mpango wa kurudi Tanzania. Tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2023 ilifika tarehe rasmi ya kukutanisha ukoo wa kifalme. Ukoo mkubwa wa siri ulikusanyika katika ikulu ya zamani wa mfalme Chipengwa ama Chief Chipegwa. Ikulu ambayo kwa sasa inaonekana ni kama shamba kubwa sana la mahindi, lakini kwa ndani kuna nyumba kubwa sana ya nyasi pamoja na eneo kubwa la wazi kama hekari 2. Idadi ya gari zilizofika zaidi ya 500 ziliwasili na watu zaidi ya 2500 waliwasili wakiwa na zawadi zao mbalimbali. Leo ndio siku hasa ya kumtawaza mfalme mpya na kumpatia zawadi, kwa sababu inaonekana mfalme wa zamani amekimbia ufalme. Ambaye huyo aliyekimbia ufalme ni nani? Ndio huyu bwana wa kuitwa nani? Wa kuitwa Beno, ambaye yule chizi wa Dona. Bwana Donald alichelewa kimkakati ili atakapofika aanze kupewa heshima, kwa sababu ndiye mfalme mpya atakayeteuliwa. Naam, muda wa Mr. Donald kuingia katika hafla hiyo ulifika akiwa na msafara wake uliokuwa na V8 8. Ndani ya humu ndani katika hizo V8 au ndani ya magari hayo kulikuwa kuna watoto wake 14, wake zake 14 na wengine 6 ambao walikuwa na mimba. Kwa ujumla wanakuwa 14. Na leo ilipaswa watoto wa mfalme mpya watambulishwe kwenye mizimu kabla mfalme kutawazwa. Ayawi ayawi sasa yamekuwa. Ratiba rasmi ilianza Ya kumtawaza mfalme mpya. Bwana Donald alitabasamu na kisha kujisemea kimoyomoyo, asisiamini kama ndoto zangu zinatimia leo. Basi bwana, mtoto mmoja baada ya mmoja akapitishwa mpaka ikafika wanawake wenye mimba nao walipitishwa. Ikafika zamu ya Mr. Donald akiwa na shauku tele. Mara yule mzee wa mwanzo aliyeuliza kama Bwana Donald ana mtoto wa nje akajitokeza. Mbona mambo yameisha? Kivipi yani? Mzee wa mila aliuliza. Na Donald akapatwa na mshangao. Alimwangalia mzee yule. Mfalme wetu yuko hapa hapa. Hana haja ya kuapishwa kwa sababu ni urithi halali. Watu wote walishangaa, msikilizaji, kusikia kwamba mfalme wetu yupo hapa hapa. Beno, kuja hapa. Naam, aliitwa Beno. Alijitokeza akitoka nyuma kabisa ya watu. Alijifunika kiremba kiasi watu kutokumjua. Beno alipita mbele akiwa na Dona ambaye alimbeba Bahati mgongoni, ni mwanae. Yule mzee alianza kuhadithia. Siku moja kabla leo hii nilitembelewa na mfalme. Mzee alihadithia yote yaliyomkuta Beno kwa mwaka mmoja. Hivyo basi nikaona ili zoezi liweze kuendelea vizuri na watoto wa Donald wawe kama watoto wa kuhasiliwa na Beno au wa kusaidiwa na Beno, na ndio maana mtoto wa kwanza akawepo hapa. Mnafanya nini? Mkamateni Donald, anastahili kuadhibiwa. Mzee yule alibadilika ghafla tu. Alitoka katika kusimulia story ikiwa inaendelea vizuri watu kumsikiliza, lakini alikatisha kauli hiyo na kuamuru akamatwe Donald. Donald alikamatwa na vijana. Mpelekeni kwenye mti na kisha mzungusheni mara tatu. Donald alizungushwa mara tatu na kisha akaachiwa. Baada ya hapo Donald akawa kichaa. Zoezi la kumpa zawadi mfalme likaendelea, kwani hakukuwa na haja tena kumsimika mfalme kwa sababu tayari yeye ni mfalme wa kurithi. Bahati ama mtoto wa mfalme Beno akawa ni mtoto wa kwanza wa Beno, na wale watoto 20 wa Donald wakawa pia ni watoto wa Beno. Na ndipo mfalme Beno alipomuoa Dona ndoa kabisa ya kifahari, ndoa ya kifalme, na utabiri wa fimbo ukatimia. Beno alimiliki mabasi 20 na nyumba 20. Mwisho msikilizaji, tumefika hapa. Maisha mazuri wanakula wao, na ndo matunda ya uvumilivu. Wamevumilia kwa muda mrefu, wanastahili pongezi bwana. Kwenye maisha hakuna shortcut wewe msikilizaji, ni lazima upitie changamoto, maumivu na ndipo uweze kufanikiwa. Na hapa tutakuwa tumefika tamati katika hii simulizi. Mimi wa kuitwa Mr. Elnai Simulizi ni mwendo wa vigongo tu. Nawapenda sana bwana. Usiache kusubscribe bwana hii channel, kulike na kucomment. Tukutane katika simulizi zingine zijazo. Bye bye. Tunapoaga.